Okay, karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media. Uanze kujitambulisha majina yako, alafu tuambie mbona uko hapo siku ya leo.
Okay, majina yangu naitwa Madin Abdalla.
Yes.
I'm the current OCS Mikindani Police Station within Jomvu Sub-County.
Yes.
And I was invited to this event today by the organizer, that is Madam Lynn. And it's about meeting mothers, single mothers, widows, like just women in general who have come together to make sure that they better their life in some other ways.
Okay, nataka tuweze kuzungumza kwa angle tofauti, tukizungumzia masuala ya mtagusano wa kifamilia, gender based violence, vitu kama hivyo, na masuala mengi ambayo yanaathiri kina mama hasa nyumbani. Unahisi kwa mtazamo wako mikusanyiko hii ambayo pia nyinyi maafisa wa idara tofauti za kiserikali mnahusishwa, unahisi kuna hatua ambayo tunapiga tukiendelea kufanya hivi na ushauri ukiwa unatolewa katika maeneo haya, kuna vile ambavyo tutabadilisha jinsi ambavyo kina mama hasa wanaishi katika jamii?
Ya, kwa kusema ukweli, pakubwa tutasaidia kwa sababu mambo mengi kila mara hufanyika kwa sababu ya watu kukosa kujua. Tumeona wanawake wengi wameumizwa, wamenyanyaswa kijinsia, wengine ambao wananyang'anywa mali yao kwa sababu waume wao wamekufa, wengine ambao watoto wao wamebakwa ama wao wenyewe wamebakwa, ikasababisha kwamba wakawa wamama kwa wakati ambao hawakuwa wanatarajia wala hawakupangia. Wengine wamekuwa wamama katika umri mdogo, na inabidi iwe wakikutana wamama wote wakianza kuelezana changamoto za maisha ambao wanapitia, na pia kupewa ile courage, unaona ile courage ya kuweza kuongea na kusema kwamba yeye anapitia haya na mengine. Pia wajue kama ni wamama, hata kama wako peke yao, wanaweza kulea watoto ambao watatokea kwamba ni watoto ambao watafaa katika jamii, na wengine pia wamezaa watoto kutokamana na ile unyanyasaji wa kijinsia, maybe defilement, rapes, and some of them wameumia kisaikolojia. But katika mikusanyiko kama hii unapata wengi wanapata ile nguvu ya kuongelelea yale yaliyowasibu, na baada ya hapo pia wakapata suluhisho moja ama nyingine. Sisi kama watu walinda usalama huwa tunapenda sana kukutana katika forum kama hizi ili tupate wale wamama na tupate yale ambayo wanapitia, kwa sababu tunajaribu kuleta mwamko kwa jamii kwamba usikae kimya wakati umenyanyaswa kijinsia. Ni haki yako kuongea na ni haki yako kupata justice katika the channels of justice in this country. Thank you.
Mwisho kabisa uweze kunielezea takwimu zikoje kuhusu ukosanaji wa kifamilia, uniambie pengine kupanda kushuka, kufikia sasa tunazungumzia visa kupungua ama visa kuongezeka?
Kwa sasa kwa kweli nitasema visa vinaongezeka.
Naam.
Visa vinaongezeka na ni kwa sababu watu hupitia changamoto mingi katika maisha, iwe ni wanaume ama wanawake, na jinsi ambavyo watu hawaelewi how to handle these situations. Kama maybe ukosefu wa fedha, maybe hali ngumu ya maisha pale nyumbani, kina baba wanakosa ile kujizuia. Unakuta labda jioni amerudi nyumbani akawa hana chochote, mama akauliza, ikasababisha kwamba ni vita kule ndani, umekataa kuelewana. Na katika vikundi kama hivi unaona kina mama wamepewa nafasi pia ya kutaka kujitegemea. Ikiwa wako nyumbani, isiwe ni sisi sote tunategemea yule mwanaume mmoja. So kila mtu akileta chake tunaona itapunguza ile kutegemeana pale nyumbani. Lakini kwa sasa nikisema ukweli, kulingana na takwimu zetu pale, maybe zile ripoti zinaletwa, huwa kesi nyingi ambazo tunapata kutoka kwa wananchi ni zile ambazo zinatokana na dhuluma za kijinsia na mambo ya kukosana pale nyumbani sana. Yeah.
Shukrani sana.